Hello, kwa majina naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa mitishamba na tiba zote za asili. Karibu sana mtazamaji wa video hii. Mimi si jambo, matumaini yangu na wewe huko uliko ujambo. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea na madarasa ya kufundishana namna ya kutatua changamoto kwa kutumia miti mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, kabla sijaenda kufundisha darasa hili, ujue namna gani unaweza ukapata kitu kipya kuhusiana na huu mmea hapa, na kuomba usubscribe, share video hii na wengine waweze kupata elimu hii, itaweza kuwasaidia na wao pia. Mpendwa mtazamaji, nakaribisheni nyote, uwe ni Mkristo, Muislamu, mpagani, karibu sana. Tunaendelea na madarasa ya miti ambapo leo tutajifunza miti ambayo hujawahi kuijua na kuiona kazi yake na matumizi yake hasa katika tiba na mambo mbalimbali ya kiroho. Mti huu unaoona hapa unaitwa mfumbua siri, yani mfumbua siri. Huu mti ukipata ngurukila yake, yani ukipata vile ile ule mti ulioota juu yake kama unavyoona katika picha hapo, kuna mti umeota juu yake una viua vyekundu vyekundu, huo hapo ndo ngurukila yake. Yani hiyo ukikata huu mti ulioota juu yake kwenye huu mti, basi itakuwa ni dawa yako kubwa sana, ambapo dawa hii ukikaa na mtu labda unaweza ukakaa na ndugu yako au mfanyakazi mwenzako, utakata kijiti kidogo, utatafuna mdomoni na kunuia, nataka nijue siri za zinazoendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Basi moja kwa moja yule mtu ambaye umekaa naye, kama ni mfanyakazi mwenzako au kama wewe ni bosi umekaa na mfanyakazi, basi utaweza kuambiwa siri nyingi sana na zingine ambazo ulikuwa uzifahamu. Na pia kwa mtu ambaye uko na mahusiano na hujui kinachoendelea nje ya mahusiano, basi chukua huu mti kipande kidogo tu ambacho nimekuelekeza hapo juu, yaani unatafuta ngurukila ya mti huu ulioota juu yake. Ukishapata basi itakuwa vizuri sana, na utaweka mdomoni kama kawaida kipande kidogo, utakuwa unakitafuna tafuna kidogo na kunuia, ujue yale ambayo yanaendelea nje ya mahusiano yako na huyo mtu wako. Atakwambia siri nyingi, atakwambia vitu vingi sana ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu, mpendwa mtazamaji. Kwa hivyo huu mti, chochote ambacho ukijui katika huu ulimwengu wa kiroho unasemwa na watu, hujui kinachoendelea. Unapokaa na watu, iwe ni majirani, hakikisha unatafuna hicho kijiti, basi moja kwa moja utapewa habari nzuri. Na kama umepoteza kitu au umeibiwa kitu, basi tafuna hiki kijiti, nuia, nataka nijue aloniibia kitu changu, na nataka nijue kitu changu nilichokipoteza kipo wapi na nani anacho. Basi moja kwa moja utatafuna kijiti cha mti huu. Ukishatafuna kijiti hicho, basi utakutana na mtu atakwambia habari kuhusiana na kile ambacho umepoteza au kimeibiwa. Hayo ni maajabu ya mti huu unaouona katika picha hapo na video. Ni mti wenye maajabu sana. Mti huu hupendelea kuota kwenye mbuga, hasa mbuga zile ambazo zinachanika. Unakuta mbuga udongo wake unachanika chanika, unaweka mipasuko. Basi huu mti ndo mahala pake, unapatikana sana huko maeneo ya mabonde makubwa ya mbuga. Mpendwa mtazamaji, na imani umefurahia. Na kwa wale ambao labda umepotelewa na mifugo, basi moja kwa moja utatumia njia ambayo nimekuelekeza hapo ili kujua kinachoendelea na mifugo wako utaupata wapi. Kwa huu hapo unaitwa mfumbua siri, mfichua siri. Mti huu ndio kazi yake hasa. Mti huu ukipita maeneo ambayo upo hasa kipindi cha upepo upepo, utasikia kama filimbi zinalia. Kwa hiyo mti huu una maajabu mengi, una kaida kuimba, kupiga filimbi. Vidole vyake hivyo vyeusi vina tabia kupiga filimbi. Ndio. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ni faida ya mti huu Mfichua siri katika kutatua changamoto za kiroho. Tunaimani kabisa watu wengi hatujui kinachoendelea katika maisha yetu. Hata kama uko mtaani, uko kwenye biashara, popote ulipo, umeenda kwenye msiba, hujui kinachoendelea, watu wanakusema, kuna vitu vinaendelea nje ya ulimwengu wa kiroho huvijui. Basi tumia huu mti, utakusaidia sana kutatua changamoto hizo, na utapewa vitu vingi ulivyokuwa huvijui, na utakuwa wewe ni mtu ambaye una amani na kujua kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Haya, mfumbua siri na maajabu yake. Naitwa Dr. Merry. Subscribe, share video, like na kutoa maoni yako, kile ambacho nimekufundisha, na kafanye kazi kwa yale ambayo nimekufundisha hapa, kayafanyie kazi na ulete mrejesho katika chaneli hii. Basi mpendwa mtazamaji, ni mimi Dr. Merry. Kama una changamoto yoyote ya kiroho, una changamoto ya kiafya, kwenye biashara, mahusiano na kazi, karibu sana. Chukua namba yangu, bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081, alama ya kujumlisha 255787232081. Nitaweza kukupa ushauri, nitakusaidia changamoto yako, na asante, tutaonana katika darasa.